Asante sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kuchagua hiki kituo bora kabisa kwa ajili ya kupata maarifa na habari mbalimbali ambazo zinatawala Tanzania kwa sasa. Tunafahamu kuna mambo mengi sana muhimu ambayo yanaendelea hususan mwezi huu wa 10, tukiwa tunakaribia kabisa kumaliza, tupo mwishoni mwishoni kabisa, lakini tukio kubwa ambalo watu wengi wanalisubiri ni tarehe 29, moja kati ya matukio makubwa, uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2025. Mimi naitwa Pidek underscore Peter Deogratias Kiwanga ndiye ambaye nakuletea mada hii leo kwa kina kabisa. Nitakwambia nipo na Nana tunajadili na nini, ni vitu ambavyo vya msingi sana wewe kuja kuvitazama. Mimi nishajitambulisha, nipo na mgeni wangu hapa, mgeni lakini mgeni mwenyeji kwa sasa hivi, kwa sababu tuna siku kadhaa ambazo tayari tumeshaanza kufanya mambo yetu. Habari yako ndugu yangu?
Salama ndugu Mr. Pidek.
Mimi nakufahamu vizuri sana. Leo ni moja kati ya siku ambayo umetupia suti kali, mchomeko mkali na utazama. Profesa, majina yako kamili kwa mara nyingine tena Tanzania wanahitaji kukufahamu.
Sawa Mr. Deogratias Kiwanga, kwa majina naitwa Geoffrey Severini Hiyoya Nyalali. Ni Mtanzania mpenda amani na Mtanzania ninayependa nchi yangu kuliko kitu chochote.
Tanzania unayependa nchi yako kuliko kitu kingine chochote. Mpira unapenda?
Ya mpira napenda.
Timu gani sana sana?
Mimi ni mwananchi damdam.
Sawa. Nimegusia tu hapo kwa sababu sasa hivi watu ni uzalendo zaidi. Timu za Tanzania, timu nne zimefanikiwa kucheza hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya soka la Tanzania, lakini haya ni mafanikio makubwa sana. Hiyo sio lengo letu ambalo limetuleta hapa leo. Limetuleta hapa tufahamu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji kufahamu. Sasa hivi tarehe 29 ni siku ya uchaguzi mkuu wa Tanzania na kitu ambacho kinachotajwa zaidi kupiga kura. Sasa tunataka kufahamu kwa kina kidogo, kuanzia mfumo wa chama kimoja ulipokuwepo kuja mfumo wa vyama vingi. Profesa Nyalali, tufafanulie kidogo kwa nini sasa hivi tuna vyama vingi. Mwanzoni ilikuwa chama kimoja, kipindi cha chama kimoja kilikuwaje na sasa hivi vyama vingi, hali ipoje?
Asante sana mtangazaji. Tunaposema kwamba kwa nini tuna vyama vingi na umuhimu wa vyama vingi kutoka chama kimoja mpaka sasa ni nini? Umuhimu wa vyama vingi unawapa uhuru wananchi kuchagua viongozi wanaowataka ama kuchagua kiongozi chama wanachokipenda. Yawezekana ndani ya mfumo wa chama kimoja ukawepo mfumo ambao haubariki wananchi. Yawezekana akawepo mtu mmoja ambaye anasema kwamba yeye anashikilia madaraka kutoka chama kimoja, chama A, lakini inapokuwepo vyama zaidi ya kimoja, wanajitokeza Watanzania wengi ambao wenye fursa ya kuona kwamba wao wanaweza kuwa viongozi na wakaleta hoja za msingi kwa wananchi, wakaona ni bora wachaguliwe au wananchi wawachague na kuweza kuliendesha taifa. Kwa unapokuja kutazama kwamba umuhimu wa kuwepo vyama vingi kuliko chama kimoja ni kutoa uhuru kwa wananchi wachague chama kipi na mgombea yupi. Yawezekana ndani chama kimoja wapo watu ambao wanastahili kuwa viongozi au hawastahili, lakini upande wa pili wakawepo bora zaidi. Kwa unapoleta mfumo wa vyama vingi, tayari unaleta jambo la kwanza, kuwapa wananchi kujieleza, kuwa na uhuru binafsi wa kujieleza ndani ya majukwaa, kuoji. Na moja kwa moja mfumo wa vyama vingi unaleta hoja hata kuioji serikali. Pengine chama kimoja, mfumo wa chama kimoja ulikuwa huwezi kuleta hoja kinzani ndani ya bunge, lakini kwa sasa kama tunavyoona, toka vyama vimeletwa, serikali yetu imekuwa na mchanyato, maana yake mchanganyiko wa vyama mbalimbali ambavyo wabunge wamejitokeza sana kuleta upinzani ndani ya serikali na ushindani wa kioja katika serikali yetu, ambao umewapa wananchi kujua ni chama kipi waende nacho, ni mgombea yupi waende naye, na hiyo ndio inasababisha Tanzania mpaka sasa inamulikwa kimataifa zaidi.
Mada yetu kubwa leo ni umuhimu wa kupiga kura. Kura ni nini? Tutaenda kutazama kwa kina kabisa, lakini kabla tujafika kitendo cha kupiga kura, mwanzoni hapa kuna kitu ambacho kinaitwa uchaguzi. Mtu anataka kufahamu, unaposikia uchaguzi au maana halisi ya uchaguzi ni
Tunapoongelea swala la uchaguzi, uchaguzi ni hali ya kumchagua mtu au kumteua mtu ambaye anatakiwa kuwa kiongozi katika kundi fulani. Maana yake yawezekana uchaguzi usiwe ndani ya chama, uchaguzi unaweza ukawa ndani ya kundi, kwa sababu unavyoongelea ndani ya kundi, kwa mfano wewe ni mtembezi, wewe ni mwandishi wa habari, ukienda katika mbuga ya Serengeti au kule Selous, unaweza kukuta kwamba kuna kundi la simba Lakini ndani ya ile kundi unakuta kwamba kuna kiongozi mmoja wa simba kwamba huyu ndiye anawaelekeza.
yes.
Hata katika msafara wa siafu wale wadogo, wale chungu chungu, unakuta kuna kiongozi mmoja aidha ni malikia, yule ndiye anakuwa amepewa mamlaka ya kuongoza na anakuwa amechaguliwa na wale siafu aidha simba. Kwa unaposema maana ya uchaguzi, maana yake ni mchakato wa kumpata kiongozi atakaye kuongoza kwa kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika jamii uliyopo.
Mchakato wa kumpata kiongozi ambaye ndiye atakuwa mwakilishi au kiongozi ambaye atakuongoza kwenye kuelekea kwenye maendeleo, kuelekea kwenye jambo lolote. Hilo ndo kitu cha kwanza kabisa. Lakini kwenye uchaguzi, kitendo muhimu zaidi ni kupiga kura. Hiko ndo kitu ambacho kinasubiriwa Oktoba 29. Naamini wewe uliopo hapo utakuwa umeshajiandaa kwa namna yako kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi kabisa. Kura ni nini?
Tunapoongelea swala la kula, kula naweza nikasema kwamba kula ni maisha. Na kula ndo destiny ya kila Mtanzania au kila mtu duniani kwa kipindi cha miongo kadhaa ambacho taifa linakuwa limejiwekea. Kwa unaposema kwamba kula, ili mtu ajue kula, kula ndio huwa inayofanya maamuzi kwa kila mtu. Maana yake hapa naongelea kwa mfano Tanzania. Tanzania tumekuwa na nyakati tofauti za upigaji wa kula. Tuna kipindi cha miaka mitano mitano. Unapoenda kupiga kula kwa kipindi cha miaka mitano, tayari unaenda kumchagua kiongozi ambaye atakuongoza ndani ya miaka mitano. Aidha awe ni mbunge, awe diwani, ama awe ni rais. Kwa ile kula unaenda kuipiga moja kwa moja, umeenda kufanya chaguo la kumchagua mwakilishi wako ambaye anaenda kutumikia. Kwa sababu tunapokuwa tunaongelea kiongozi ama mtu anayechaguliwa, yule haendi kuwa kwamba ndo bosi. Bosi ni yule mwananchi anaenda kupiga kura. Kwa unapoenda kupiga kura, maana yake unamtuma mwakilishi wako anayetakiwa kwenda kukuongoza wewe. Kwa ukiona labda wewe ni Mtanzania unaona kwamba hauna haki ya kupiga kura, moja kwa moja utambue moja kwa moja kwamba kuna mtu hujamtuma ambaye anatakiwa kuwakilisha kule bungeni ama kwenye kanseli diwani ama ngazi ya urais. Kwa ukiona unashindwa kupiga kura, moja kwa moja ujue kwamba kuna kitu hujakifanya. Kwa hiyo tunapoongelea kula ni nini? Kula ni maisha, kula ni uamuzi wa kuweza kuletea maendeleo katika nyanja zote, iwe barabara, maji, elimu, afya. Kwa ile ni turufu inayofanya mabadiliko ndani ya miaka kadhaa kwa kila Mtanzania.
Kwenye maisha ya kawaida ukiwa unasoma unafahamu kwamba kuna matendo ya lazima na kuna matendo ya hiari. Miongoni mwa matendo ya lazima kwa mfano kupumua, kupiga chafya, lakini kula chakula ni tendo la lazima. Nataka hapa nijue, kwa mfano tunakula, kwa nini tunasema kula ni tendo lazima? Kwa sababu ili uweze kuishi unahitaji chakula cha kuweza kula, na vyakula vipo vya aina nyingi sana. Kuna chakula hiki ambacho ugali, wali na vyakula vingine kwa ajili ya mwili, kuushibisha mwili, lakini kuna chakula cha ubongo ambacho vinajaza zaidi maarifa. Je, kupiga kura ni muhimu au ni lazima?
Kupiga kura, ndugu mtangazaji, kunaweza kukawa muhimu kuliko kitu chochote kulingana na katiba ya nchi inaeleza nini. Kwa nini tunasema kwamba kupiga kura ni muhimu? Ile kura moja unayoiona unayoipiga ina umuhimu, inaweza ikafanya maamuzi aidha yawe mazuri ama mabaya kwako wewe ama kwa kizazi chako. Kwa tunaposema kwamba hii kura ina umuhimu gani? Kura ina umuhimu wa kumchagua, kumpa mwakilishi yoyote ambaye anakufaa kukutumikia wewe kama mwananchi wa Tanzania. Kwa tunapoziangalia hizi siku chache, siku mbili zilizobaki kwa ajili ya kwenda kupiga kura, leo tunaongea ni tarehe 27. Kwa lazima Mtanzania afahamu kwamba umuhimu wa kupiga kura, anakuwa amefanya maamuzi ya kumweka mtumishi anayetakiwa kumchagua. Kwa nini watu wengi labda unaweza ukajikuta wanasisitiza kwamba upigaji wa kura hauna umuhimu? Upigaji wa kura, mtu ukisikia kwamba anakuambia kura haina umuhimu, lazima kwanza umuulize swali. Kwa nini unaniambia kura haina umuhimu? Na ukisikia mtu anakuambia kwa nini usipige kura, muulize kwa nini nisipige kura. Yawezekana yeye binafsi ana jambo lake la msingi linalosababisha asipige kura, au yawezekana yeye ana sababu zake za msingi zinazomsababisha yeye asione kura haina umuhimu. Kwa lazima uchukue hivi vitu viwili kwa pamoja uvijaribu. Je, mimi nikipiga kura kwangu itakuwa na umuhimu ama hapana? Je, nisipopiga itakuwa na umuhimu ama hapana?
Usipopiga kura, yawezekana kura yako moja ikawa na madhara makubwa kwa taifa. Yawezekana madhara haya yanaweza akaletwa vizazi na vizazi. Unaweza usipige kura, kura moja akapatikana rais ambaye anataka awe dikteta, ambaye anasema kwamba miaka yote sitotoka mpaka pale Mungu atakaponihitaji. Aidha yawezekana hata Mungu atakapomhitaji huyo rais asitoke, akatengeneza sio demokrasia tena, akaenda kuua demokrasia, ukakuta anatengeneza utawala wa kidikteta. Maana yake anaanza kuviingiza vizazi, kwa sababu yeye anaona amezeeka. Kwa ni bora ile kula ya Deogratias au kula ya B iliyonipa uwezo, kwa sababu siku ile nilionekana kushindwa na nikashinda kwa kula moja, ni heri nisitoke madarakani. Aidha chama, nikitoka chama changu kinaweza kaangushwa. Kwa hiyo yawezekana kula moja unayoichezea inaweza ikailetea taifa dhama. Nataka nikupe mfano mdogo. Ilikuwa ni mwaka 1963. Kipindi hicho Zanzibar bado iko katika mfumo wa vyama vile, ilikuwa ni Afro Shirazi Party pamoja, ilikuwa na kingine chama kingine sikumbuki vizuri, lakini nadhani itakuwa ni ZNP nakumbuka.
Yes.
Chama kama chama kile. Vile vyama wakati vinafanya uchaguzi wa jimbo, ilikuwa ni jimbo la Chake Chake. Wakati wanafanya uchaguzi wa jimbo, vile vyama ndio vilikuwa ni vyama pinzani kuliko kitu chochote. Wakati wanafanya majumuisho ya kula, kula zikaonekana kutara, zikalingana. Wakala mmoja akaona hapana, usinichezee. Sasa hapa kula zote zinaweza kutari na zinapotari inakwenda kuwa vurugu. Wakala mmoja alibidi achukue kula moja aile, aitafune. Alivyotafuna ile kula, yeye ishaitafuna, kanyakua kula ya chama fulani akatafuna. Asema tumewazidi bana. Sasa watu wakaanza kivipi? Ita watu angalia, hesabu kula, hesabu kula. Wakuta kweli chama kimoja kimefanya nini?
Kimeshinda moja.
Kimezidiwa kula moja. Chama kimoja kikapeleka jimbo. Kwa hiyo unaangalia kwamba namna gani mtu yuko tayari ajitoe mwanga kwa ajili ya upatikanaji wa kula moja. Kwa Watanzania ambao wanaweza wakahisi kwamba kula kwao haina umuhimu, au ndo wale watu ambao baadaye unawakuta baada ya uchaguzi wanajikuta wanaanza kulalamika. Kwa mfano sasa hivi let's say tuna watu milioni 77, milioni 37 waliojiandikisha kwa ajili ya upigaji wa kura.
Yes.
Wale wote milioni 37 waliojiandikisha kwa ajili ya upigaji wa kura, wapo vijana, wapo wakina mama, wako wakina baba na lika lote na wazee na vijana. Lakini kwa bahati mbaya imeonekana desturi mitandaoni, vijana wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na desturi ya kuhudhuria mikutano, pengine mpaka wanafika wakati wa kwenda kusukuma hata magari ya wagombea, aidha urais ama ubunge. Lakini inapofika wakati wa kwenda kupiga kura, unakuta vijana wanasema wanaopiga kura ni wazee, wanaopiga kura ni wakina mama, sisi vijana hatufanye nini? Hatupigi kura.
Hapo hapo wanaopiga kura wengi ni vijana, na umesema vijana ndio taifa ambalo tunalitegemea, lakini wao kwa kiasi kubwa hawahusiki kupiga kura. Hawahusiki sana kwenye uchaguzi. Nataka kujua gap hili limeanzia wapi? Tatizo hili la vijana kutoshiriki kwenye uchaguzi hasa inapokuja, kwa sababu kwenye kampeni unaona vijana ndo bodaboda, hao ndo ambao wanahusika kwenye vurugu zote, wanahusika kwenye kupamba wagombea, lakini kwa nini kinachowapa ugumu kushiriki kwenye kupiga kura siku ya uchaguzi?
Nadhani nasema kinachosababisha vijana kwa nini wengi hawajitokeze katika kupiga kura ni dhana potofu iliyojengeka mitandaoni. Kwa sababu watu walishaamliwa kwamba hata ukipiga kura kiongozi alishachaguliwa. Hiyo dhana nini? Ameshachaguliwa. Hii ni dhana ambayo imewaingia Watanzania walio wengi, hasa vijana walio wengi, kushindwa hata namna ya kwenda kuchukua maamuzi yao ya msingi. Kwa hiyo unapoangalia vijana wa Kitanzania wakiacha hizi dhana potofu kwamba hata usipopiga kura kiongozi fulani ameshapatikana kutoka chama fulani, kuna siku watafanya mabadiliko na watafanya mageuzi makubwa. Kwa sababu unapomwachia mzee aende kupiga kura, yule mzee ataangalia ilani, ilani inasema nini? Ataangalia ile ilani inasema bwana mzee akistaafu atapewa 1, 2, 3. Mzee atapewa pensheni, mzee atatibiwa bure. Kwa hiyo mzee anaona bora mimi niende nikapige kura, nikaichagua ilani inayoeleza vile. Mwanamama anaangalia hii ilani mbona inasema kuna mikopo 1, 2, 3. Kijana baada anaona kwamba kuna ilani inayomzungumzia yeye ina fursa, lakini yeye anaona kama vile maisha ni uongo, ni siasa. Kwa anakalia jambo kama hilo, na hilo jambo ndilo kuja kusababisha Vijana wengi kwa sababu na zile dhana potofu zinavyoletwa na watu wengi wanasiasa wa taifa letu, ndo wamewajenga wananchi wa Tanzania, hasa vijana, kuamini kwamba hata ukipiga kura hautaweza kuchaguliwa, yule kiongozi hata akichaguliwa hataweza kutangazwa. Dhana ambaye haiko vile. Nataka nikuambie kitu kimoja, wewe umekuwa shuhuda, umekumbuka miaka ya nyuma, kabla hii dhana haijaja, hata ukipiga kura hauwezi ukapata kiongozi, hawezi kuchaguliwa, hata hawezi kutangazwa. Tulikuwa na wabunge wengi wa vyama vya upinzani. Rais wa chama tawala ulikuwa unakuta anashinda, lakini unakuta kwamba kushinda kwake kweli alikuwa na mtu anayemfukuzia. Ushindani ulikuwepo. Ni kwa sababu gani? Zilikuwepo hoja za msingi, walikuwepo wanasiasa wa msingi wanaosema tunaenda kuchukua dola. Tukichukua dola vijana tutawafanyia 1, 2, 3. Tutawabadilisha maisha yenu, hamtakuwa vijana wa hivi hivi. Vijana walihamasika kwenda kupiga kura. Lakini wanasiasa wengi tulionao sasa hivi sio wanasiasa wanaowajenga vijana katika mfumo wa uzalendo. Wamekuwa wanasiasa wa kuambia wananchi au vijana wa Kitanzania kwamba hata kura yako ukipiga haiendi kusaidia chochote. Hiyo ndo jambo kubwa lililosababisha vijana wa Kitanzania wakate tamaa. Hivyo sasa nataka kuambia vijana wa Kitanzania kwamba watakapoamka kwenda kupiga kura, kufanya uchaguzi, nadhani Tanzania mpaka sasa hivi hatuna mgombea mmoja, wagombea ni wengi, kiti cha urais.
Yes.
Kwa wao watafute ni yupi wanayemuona kwao ni sahihi, alafu milioni 37 wote tuliojiandikisha tukapige kura, tuangalie ni mtu yupi anayetufaa kwa wakati fulani. Hatumlazimishi mtu achague chama fulani.
Inaweza ikawa kupungua kwa idadi ya wapiga kura au wagombea wamepunguza, yani ule mvuto wa wanasiasa umepungua, kwa sababu umetoka kuniambia hapo zamani kulikuwa na wanasiasa ambao wao wakikaa wanazungumza kwamba tunaenda kushinda, yani kwenye kampeni zao walikuwa wanasema sana tunaenda kushinda, ndio maana wapinzani walikuwa wengi sana. Sasa hivi kimebadilika, wanasiasa wengi umesema ni kwamba wanasema hata ukipiga kura bado haushindi. Tumewapotezaje wale wanasiasa ambao walikuwa wanaamini kwamba wanaenda kushinda? Tupo sasa hivi tumeangukia kwa hawa wanasiasa ambao wanaamini kwamba hawawezi kushinda. Kwa nini hawa wale ambao wapinzani au wanasiasa ambao wengi walikuwa wanaamini wanaenda kushinda wanapungua kwa kisasa sasa?
Kwa nini wanasiasa wale tuliokuwa nao ambao walikuwa ni wanasiasa nguli, nakumbuka, unamkumbuka vizuri mzee wetu aliyekuwa anaitwa Cheo, yule alikuwa ni mwanasiasa ambaye hakutaka kushindwa, na hata angefika sehemu fulani ukataka kumyumbisha, akuyumbishwa kwa namna yoyote.
Yes. Yes.
Au wanasiasa wamepungua kwa sababu moja, wamekuwa ni watu wanaowasikiliza watu wa ughaibuni kuliko kusikiliza mioyo ya Watanzania inataka nini. Wamekuwa ni watu wa kucheza na mitandao kuliko kucheza na wananchi. Zamani uchaguzi ulipokuwa ukifanyika, unapokata, wale wanasiasa hawakuwa na marumbano ya kuanza kuitukana serikali. Walikuwa ni wananchi, wanasiasa wanaorudi kumtafuta kama ni rais ameshinda, wanaangalia wanaitengenezaje serikali, wanashirikishana nini, alafu then yale mawazo yajengwe kwa pamoja. Nataka nikupe mfano mdogo. Zanzibari kuja kupata serikali ya umoja wa kitaifa ni kwa sababu ya kuwa na wanasiasa ambao wamekomaa, waliona kwamba taifa letu linaelekea hapa, sasa tunahitaji tufanye 1, 2, 3. Na hiyo hiyo ikawasababisha hata vijana wa Kizanzibari waweze kuwa na hamasa ya kupiga kura. Ukienda Mzanzibari ukimweleza kwamba usipige kura Oktoba ama usipige kura, Mzanzibari hatakuelewa shehe. Inawezekana akakutoa anapanga. Hilo zana ambayo imekuja wanasiasa ambao wameonekana ndani ya taifa letu kuonesha kwamba wameleta hizi dhana, naweza nikasema kwamba ni uchu wa madaraka na woga wa ushindani.
Uchu wa madaraka na uoga wa ushindani umefanya wanasiasa wengi sana kutoka kupigania ile demokrasia ya kweli, kwa sababu tunasema demokrasia ya kweli ni mfumo ambao upo serikali ambayo inasikiliza zaidi watu na watu wapo kwa ajili ya serikali yao. Sasa watu wengi wanatamani zaidi kujipa wao nafasi. Hayo ni maneno ya Profesa Nyalali, sio maneno yangu, kwa kumnukuu Profesa Nyalali. Nataka nijue nani mwenye majukumu makubwa ya kumhamasisha mtu au kumpa mtu elimu ya kwa nini apige kura? Ni wagombea au ni maprofesa kama nyie au ni wakina nani ambao wana wajibu wa kuwaelimisha watu umuhimu wa kupiga kura na wasipopiga kura watakutana madhara gani?
Mwenye wajibu wa kumhamasisha mwananchi apige kura kwanza ni mwananchi mwenyewe. Yaani kuanzia kwako mwanahabari ni jambo lako la kwanza, kama kuanzia nyumbani. Yaani kabla hujatoka nyumbani kwako unao wajibu wa kumwambia mke wako, mdogo wako, mama, tukapige kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi anayetufaa. Tunatakiwa tupige kura kwa ajili ya kumchagua diwani, aidha mbunge ama rais. Kwa wajibu wa kumwambia mwananchi apige kura ni wa kila Mtanzania. Ila ukiona kuna Mtanzania yoyote yule anasema wajibu wangu sio kumwambia mwananchi apige kura, huyu anakuwa sio Mtanzania ambaye anajua haki zake za kimsingi. Upigaji wa kura upo kikatiba, kumchagua kiongozi ipo kikatiba, na kumwambia mtu kwamba naomba tushirikiane kwa ajili ya kuhamasisha kupiga kura ipo kikatiba. Tunaposema tuende kupiga kura, maana yake tunaenda kutoa mfumo kinzani. Mfumo kinzani ni upi? Ni ule mfumo dume wa kuwa na chama kimoja, kwamba kubenefit kwamba chama kimoja ndo kinatawala. Ila unapomwambia mwananchi kwamba nenda ukapige kura, kila mtu akapige kura akashiriki uchaguzi, chagua chama unachokihitaji, pale moja kwa moja unakuwa umefanya haki yako ya msingi. Kwa ukiona watu wengi wanasema kwamba tukapige kura, huyo anakuambia tusipige kura, huyo utakayemwona anakuambia tusipige kura, pengine yeye tayari ana maslahi yake binafsi ambaye anahitaji. Ni sawasawa na wale watu ambao unaweza ukaona kwamba anakuambia no reform no election. Sasa hiyo tunayoiongelea kwamba ukisikia jambo kama hilo linaongelewa, lazima tujiulize kuna nini. Kabla wewe hujaenda kujizuia kwamba sipigi kura, ujiulize una faida gani ya kutopiga kura. Maana yake usipopiga kura, yupo atakayeenda kupiga kura na atafanya maamuzi ambayo yanaweza kuja kuwa shida kwako.
Utofauti upi kati ya uchaguzi wa mwaka 2025 ambao unaenda kufanyika hivi karibuni, uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka 2005, 2010, 2015 na mwaka 1995? Tofauti ni ipi ya chaguzi hizi ambazo tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi 95, sasa hivi tupo 2025, almost miaka 30. Nini tumepiga hatua wapi, tumerudi nyuma wapi?
Naweza nikasema kwamba kuangalia chaguzi zilizopita na sasa, kwa mtu atakayeona kwa jicho la karibu asiye tafakari, anaweza akaona kana kwamba demokrasia ya Tanzania kana kwamba haipo, kwa sababu ataona vyama vingi kwamba havijashiriki. Lakini demokrasia sasa hivi ya Tanzania, uchaguzi wa sasa hivi tunaona umekuwa mpaka kuna vyama vingine vinaogopa kushiriki. Kwa sababu gani umekuwa? Wananchi wamejitambua kwamba tunastahili tufanye uchaguzi kwa namna gani, tunastahili tuwachague viongozi wa namna gani. Watanzania wamejitambua kwa sababu wamejua kwamba kinacholeta maendeleo sio ushindani wa vyama. Kinacholeta maendeleo ni ilani ya chama kinachoweza kuinadi kwa wananchi na ikaonekana ni safi. Kwa tunapoongelea mwaka 2025 unaonesha ni mwaka wa tofauti. Utofauti wake ukoje? Imeonesha wananchi tayari wamelizika na chama pengine kimoja ambacho kimeonekana sasa hivi kimeshika hatamu na kinaonekana tayari moja kwa moja kimekuwa kinadi sera zake bayana kwa wananchi, tofauti na miaka mingine. Hivi vyama vingine ambavyo vipo 2020 vilikuwa katika game vimeonekana kujitoa kimoja baada ya kingine kwa sababu moja, aidha ni kwa namna ambapo wameangalia kete yao ya kuchanga karata imekuwa ni ngumu. Wameona hii game inapoelekea inaelekea pabaya, kwa ni bora waachie chama kimoja. Kwa utofauti unavyokuja kuongelea ni wananchi wamekomaa kisiasa, hawapelekwi tena, na ndio maana mpaka sasa tunawaambia kwamba Wanatanzania sio watu wa kuendeshea mitandaoni. Kwa miaka iliyopita na sasa, wanademokrasia wa Tanzania pamoja na wanasiasa wa Tanzania walikuwa ni wanasiasa wanaoweza kuhamasisha upigaji wa kura. Hata angekuwa mpinzani, angekuwa Chadema, angekwambia nichagueni, TLP nichagueni, CUF nichagueni, NCCR nichagueni, nitakuwa rais wenu, Chauma nichagueni, nitakuwa rais wenu. Lakini sasa hivi imebadilika.
Baada ya kuwa siasa ya kutafuta kura zimekuwa ni siasa za kutukana chama kinachoonekana kushika hatamu, imekuwa ni siasa ya kuonekana kuleta vioja kwa viongozi wanaokuwa wameshika hatamu. Kwa tofauti wake ni ubora wa wanasiasa wa Tanzania unaenda unapotea, hasa kutoka kwenye vyama pinzani. Wamepoteza ubora kivipi? Wamekuwa sio watu tena kuambia wananchi wa Tanzania wafanye maamuzi kupitia kura, isipokuwa wamekuwa watu wa kuambia wananchi wafanye maamuzi kupitia kutopiga kura, ambapo wanaenda kuwaletea athari kubwa. Aidha watapatikana viongozi wasiostahili kwa sababu ya majukwaa yao wanayotumia vibaya. Baada ya kuyatumia wapige kura kama miaka ya nyuma iliyopita, watu walisema tunashinda, tunashinda na tunashinda, na wananchi walijitokeza sana.
Mtazamaji wa Fikra Pevu, tunaelekea mwishoni na dakika moja tu ambayo imesalia ili kuweza kukamilisha mazungumzo haya. Usiondoke, we subscribe hapo, utakuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata mambo mengi mazuri ambayo tunaendelea kukupatia kwenye channel hii hapa. Kwa hiyo mimi nikimaliza Oktoba 29 tunatakiwa kufanya nini kwa dakika moja?
Oktoba 29 tunatakiwa kuamka wote asubuhi kwenda kutiki kwa mgombea utakayemuona anakufaa, na ikikupendeza zaidi, kesho washa televisheni yako mapema sana. Kuna vyama vingi vitakuwa vinafunga kampeni, lakini kwa Chama cha Mapinduzi siku ya kesho kupitia Amiri Jeshi Mkuu atakuwa ndani ya jiji la Mwanza, CCM Kirumba pale, atafunga kampeni na kuambia Watanzania tarehe 29 nenda ukapige kula, na baada ya kupiga kula nenda nyumbani ukalale ukasikilize matokeo. Asitokee Mtanzania yoyote yule au mwana mtandao akakwambia nendeni ukaandamane. Tanzania ni nchi yenye amani na usalama wa kutosha.
Tanzania ni nchi yenye amani, Tanzania nchi yenye usalama wa kutosha. Mimi nakumalizia tu kwa kusema kura yako ndiyo sauti yako ambayo itakufanya ufanikiwe zaidi. Tupo hapa leo tunamaliza hivyo, lakini nakuahidi kwamba tutawaleta wataalamu mbalimbali. Kuna masuala mengi ya kiuchumi tutakuja kujadili hapa, masuala ya saikolojia, maanake sasa hivi kwenye maisha kuna afya, tatizo la afya ya akili imekuwa ni kubwa sana. Nitawaleta wataalamu wa saikolojia, lakini bila nimshukuru sana mtaalamu wangu hapa Profesa Nyalale kwa kile ambacho amekifanya. Mimi naitwa PIDECK underscore, PIDECK underscore.